Sikiza point niko nayo itakusaidia mahali brother. Sister, listen, listen. Nisikize nikusaidie, usaidike mahali. Haya, my point ni gani? Sisi ambao tuko Gulf countries, hata wale wachana hata Gulf countries, hata Germany, UK, US, ulijituma ukatoka Kenya kwa kuja Uarabuni kutafuta. Ni ukweli? Na kama hukutumwa, me, I personal, nilijituma sikutumwa. And I hope sisi wote tulijituma sikutumwa. Kuna hii shida and I know mnaiface. Hii story ya kutuma do Kenya. Shida kidogo umepewa umetuma. Kuku imejinyonga umetuma. Mtoto amemeza peg umetuma. Hey guys, wacheni kupewa minor problems. Some of us, kijiko itwe kijiko. Wazazi wetu, not my mom, my mom hayuko hivyo, but kunao, and I know kwa comment section mtaandika ni ukweli. Unasikia your mom time ulikuwa Kenya akiwa na shida ya 500 alikuwa na sort out as well. Eh? Alikuwa anaenda kwa mama Deno ama kwa mama Mwangi. Si unaona huko kwenyu, hiyo nyumba ingine huko kwenye kuna kuanga na umbwa kwa kina Macharia huko, eh? Huko kwenye mlikuwa mnaendea maziwa. Hmm? Alikuwa anaenda naongea na mama Njeri ama mama Mwangi. Anakopesha hiyo 500 na analipa. But since ulikuja Gulf ama ukaenda Germany, hata hiyo shida ya 500 sasa ama hata 200 haezi enda kwa mama Njeri. Unaona? Tuma shida tu kidogo kidogo. Brother time ulikuwa Kenya hakuwa na kuhitaji mahali. Sahi some of us mabrother zetu vitu wanafanya huko Kenya anafanya kijua, si sistangu ako Saudi, si sistangu ako Lebanon, hata nikitukanana nishikwe nipelekwe ndani, brathangu atanitoa. Yeah? Hizi vitu tu avoid kabisa. Unaona hizi vitu tunafanyanga zitakuja kuwa madhara kwetu sisi wenye tunatumanga hizo pesa. Unaona huyo mtu unatumia pesa, huyo huyo unamtumia every Saturday, every Sunday, every end month. Imagine hana asanti. The moment utarudi Kenya kama hauna kitu, my TikTok followers na wale mtasikia hii voice, urudi leo ifanyike kitu Saudi, kila mtu ameambiwa ingia kwa flight, rudi Kenya. Urudi hauna kitu. Huyo mtu ulitumia 500 ukae ni kama uko mtaani, ni kama umechanganyikiwa. Ule mtu ulikuwa unatumia pesa atakwambia he, kwani hauna kitu? Atasahau ni ushaimtumia. Even your mom. Sometimes watu wazazi wanapeanga watoto wao pressure. Eh? Njeri, Wangui, Mary, gũkũ rĩ, kwahanire, unatuma, unatuma, unatuma. By ile time utarudi Kenya hauna kitu. Some, not all. Your mom hata kumbuka, ndakaririkana, hata kumbuka, mama yako hata kumbuka ati ni watumaga, ulikuwa unatuma, hata kumbuka. Unataka kumaanisha nini young daddy? Akiba haiozi. Jaribu kujiwekea. Mama, mami, daddy, mami, daddy, mami, daddy, uko Gulf. Jaribu kujisundia, kujiwekea kidogo. Akiba haiozi. Kwa sababu hizi pesa mnatumanga tu za kiholela holela huko Kenya, ati kuku imejinyonga, mtoto amemeza peg na zingine ni uongo. Hawa watu hawana asanti. Tujaribini tufanye savings. Na wale mko Kenya, tafadhali, kama unaangalia mtoto wa sistako, mtoto wa brathako, mtoto wa kazini wako, ni wewe uliachiwa. Amekutumia umbaie kiatu ya dhao. Mbaie kiatu ya dhao please. Wacheni kufanya hizo vitu mnafanya. Mtu ametuma dhao, anabaiwa kwa kiatu ka 200. Tule tu viatu jua ikiwaka kanafanya hivi. Mtu anakutumia 500, umnunulie mtoto wake shati ya 500, anambaia shati ya 150, inakaa hivi. Na alituma 500. Kwani hamnanga huruma haki? Hao wasichana wanapitia. Not only ladies, hata sisi wanaume hapa Gulf kama saa hii, saa hii ni tunavuna jua.
We are harvesting the sun here in Gulf. We are harvesting, tuna harvest sun. Alafu mtu amekutumia tu 500 buy mtoto wake ka jacket ka 500. Umeenda na huko umemnunulia ka 150. Kenya kanakaa ni kama kamekaa hivi upande haki. Wacheni hizo tafadhali. I am talking because of 99 others ambao hawawezi waambia nyinyi kama wazazi wao, ama wewe cousin yako hawezi kuambia na kuogopa. I am here because of them. They are not happy at all, at all. If kama unaangalia mtoto wa brother yako, wa sister yako, muangalie kama wako. Wacha kumdanganya. Mwambie tu ukweli mahali na ukweli inahitajika. Wacheni kuwatumia vibaya. Wako huku Gulf kwa sababu ya hao watoto. Hawako huku juu yenyu. Wako huku kwa sababu ya hao watoto. Wasomeshe hao watoto wao na wawatengeneze a good background, a better future, a better tomorrow. Wanateseka, tunateseka yani in short huku. Msione ni kama kuna mtu alinizidikisha akanipea gunia. Hakuna mahali tunaokota pesa yake. Hatuokoti. Hawa Waarabu makelele yao imeshinda ile makelele ya Kenya. But we are trying our best. Mommy, daddy, mommy, daddy, cousin, relatives, wenye mnatuangalilia watoto back home. Please. Please, itisheni pesa na mpangilio. Tukirudi bila kitu, hamtakumbuka tulikuwa tunawatumia. Ma, kwaria ma, kijiko itwe kijiko. Hamtakumbuka tulikuwa tunawatumia. Brother, uko hapo Kenya, unaniambia Jontes jo, siku hizi umekuwa kitu ingine bana, siku hizi huchezi kama wewe. Brother, nitachezaje kama mimi na niko hapa kwa jua naungua? Unataka nirudi Kenya kama sina kitu, muanze kuniambia, "Hey, Jontes bana, Jonte hana kakitu bana, miaka 5 Uarabuni huna kitu." Hawatakumbuka niko nawatumia ya jaba haki. Hamtakumbuka. Tufanyeni saving. Tufanyeni saving, saving, saving. Alafu kitu ingine, wale mko huko Kenya, I know hii voice yangu itaenda, itakuja, ina muokrize. Hii voice yangu ina muokrize, inakuja itawafikia nyinyi wote mko huko Kenya. Najua kuna even some cousins ni mahaters. Wakisikia tunaendelea wanasikia vibaya. Kijiko itwe kijiko. Hizo meza ambazo mnatuandalia na mnaongea mabaya kuhusu sisi wenye tuko Gulf, cousins and relatives and family members, eh? Hakuna siku tutarudi Kenya kama hatuna kitu. Miaka ni 650 hapa Gulf. Tutiroka, hatukuji bila kitu. Aki, mtajiuliza kwa nini kayatacokaga, kwani harudingi? Mnataka nirudi bila kitu? Ndio stori zangu zikuwe stori za jaba huko kijijini? Huko tunarudi tukiwa na kitu. Miaka ni 650 hapa Uarabuni. Sahii tushaenda miaka 100. Tumebakisha 550 days ndio turudi Kenya. Kama mnatugoja mtuandalie meza, hizo meza mtapikia kuni, mtavunja vunja mpike nazo zikuwe kama kuni. Lakini kama mnagoja mtuongee, mtandaze maneno zetu vile tulienda hatukarudi bila kitu. Sio sisi wenye tuko Gulf. Team strong, team strong till the end. Tusitume pesa nyumbani kiholela holela. If you go back Kenya without anything, utaongewa vibaya. Wacheni tukae Uarabuni mpaka ile siku tutasikia akaunti zetu ziko sawa. Hivyo tu. If you know that uko Kenya unaangalilia mtu mtoto, weka huyo mtoto akiwa smart kama anakutumia pesa wewe. Osheni hao watoto kama mnatumiwa pesa. Wanasikia vibaya sana hao wenye mmeachia watoto. Watoto hawako smart. Na wanatuma pesa za kununua nguo, wanatuma hata za sabuni wazazi. Wazazi mnasikia? Kama umeachiwa mtoto na mtoto wako, Njeri, Mary, kama anakutumia pesa ya sabuni, muoshe mtoto mam, mung'arishe akae smart. At least hata akituma next month, atakuwa na energy kwa sababu mtoto wake anakaa smart. Sina ubaya, ni kwa hayo tu. My name is Young Daddy. Yes, and that's all. Be blessed, eh? It's all. Thank you so much, guys, eh?